Na mtazamaji wa Faida Online TV, habari za wakati huu. Leo bwana nakusogezea taarifa kutokea hapa mkoani Mtwara ambaye inamhusu bibie aitwaye Anastanzia Exavery Mahatane maarufu kama Ebitoke mwenye umri wa miaka 27. Huyu ni msanii wa comedy kutokea hapa Tanzania, lakini mkazi wa Dar es Salaam. Sasa Ebitoke alikuwa ameandika kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram pale akielezea kwamba yeye yuko Mtwara na yuko kwenye hatari, kwa maana kwamba yupo kwenye shimo na anataka kuuliwa. Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara kama ilivyo ada, bila kupepesa macho, chapa wakalishughulikia jambo hilo na kuingia kwenye bichi ya Afri pale Msangamkuu kwa ajili ya kuweza kumtafuta ama kupata uthibitisho wa hilo jambo. Jeshi hilo likiwa chini ya kamanda SACP Issa J. Suleiman wakafanikisha kumtia nguvuni mwanadada Ebitoke, na wanasema bwana amekutwa akiwa hapo, lakini inavyosemekana kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara, anasema amekutwa akiwa kwenye mazingira ambayo anaonekana kwamba amechanganyikiwa. Amekamatwa, lakini pia baada ya kugundua hilo basi amepelekwa moja kwa moja kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mtwara Ligula kwa ajili ya kuweza kupata vipimo na kupata uthibitisho wa hilo jambo kwamba kweli yuko hivyo au la. Faida Online TV tumezungumza na kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara SACP Issa J. Suleiman na kuelezea kwa undani. Mimi naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Tafadhali baki nasi.
7/2025 mtu mmoja aitwaye Anastasia Exavery Mahatane maarufu Ebitoke mwenye umri wa miaka 27 ambaye ni msanii wa comedy hapa Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye kwa sasa anaishi katika kata ya kijiji cha Msangamkuu hapa Mtwara. Alichapisha taarifa katika akaunti yake ya mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kwa yeye kwa sasa yupo Mtwara na kwamba ametumbukizwa katika shimo huko katika fukwe za Msangamkuu na kwamba wapo watu ambao aliwataja kwa majina kuwa wanataka kumuua. Kwa kuwa jeshi la polisi jukumu lake la msingi ni kulinda raia na mali zao, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilianza uchunguzi wa haraka ili kujua ukweli wa taarifa iliyotolewa na Ebitoke. Katika uchunguzi wa awali, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara limebaini mambo yafuatayo. Kwamba ndugu Ebitoke alifika mkoa wa Mtwara tangu mwezi wa Aprili 2025 kwa kufikia katika hoteli moja iliyopo Msangamkuu na kuomba hifadhi kwa watu waliokuwa wanafahamiana nao kabla, baada ya maisha yake kumwendea vibaya huko alipokuwa awali. Jana tarehe 31 wa 7 mwaka 2025 majira saa 11 jioni, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilimkamata Anastasia Mahatane au Ebitoke katika fukwe za Msangamkuu akiwa katika hali inayoonekana amechanganyikiwa na wala hakuwa ametumbukizwa katika shimo wala kutekwa kama ambavyo alikuwa ametoa taarifa awali katika mitandao hiyo ya kijamii. Anastasia Mahatane amefikishwa katika hospitali ya mkoa wa Mtwara kwa ajili ya matibabu kutokana na hali yake alionayo kwa sasa. Jeshi la polisi mkoa wa Mtwara linawaomba ndugu jamaa na marafiki wa Ebitoke kuja mkoa wa Mtwara kutoa msaada, ikiwa ni pamoja na kumchukua ili akaendelee na maisha huko ambako ndio nyumbani anapoishi kwa kawaida. Asanteni sana.